Nimekuiteni kuwahabarisha jambo ambalo linakuja mbele yetu, na ninyi mtusaidie kuhabarisha umma kuhusiana na shughuli hii ambayo tumeiandaa. Umoja wa Wazazi Tanzania, Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, umeandaa kongamano kubwa la kitaifa ambalo litafanyika tarehe 22 ya mwezi huu wa tatu katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha, kwa maana Arusha International Conference Center. Kongamano hili linalenga kuainisha mafanikio lau kwa uchache ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya miaka 4 akiwa ofisini kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais aliapa kuitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 19 Machi 2021. Na kwa maana hiyo itakapofika tarehe 19 atakuwa ana miaka 4 ofisini. Sasa sisi tuta take stock na kurejista mafanikio yote katika nyanja zote za kiuchumi, za kisiasa na za kijamii. Katika kongamano hilo zitawasilishwa mada mbalimbali ambazo zitalenga kuainisha au kuonyesha mafanikio ya miaka 4 ya Mheshimiwa Rais akiwa ofisini. Maafisa waandamizi wa serikali wakiwemo mawaziri na wakuu wa idara na vitengo vinavyojitegemea vya serikali watawasilisha mada mbalimbali kuhusiana na maeneo ambayo wao wanayasimamia. So kwa ufupi niliona niwajulishe na ninyi msaidie kwa kalamu zenu na kamera zenu kuhabarisha umma kuhusiana na kongamano hili ambalo tumeliandaa na litafanyika hapa Arusha. Ikumbuke kwamba kongamano hili litatanguliwa na kikao cha kikanuni cha Umoja wa Wazazi Tanzania, kwa maana ya Baraza Kuu la Umoja wa Wazazi Tanzania, ambalo litafanyika tarehe 21 hapa Arusha, ukumbi huo huo wa AICC. Kwa hiyo tutakuwa pia shughuli hiyo, na tutakuwa na shughuli pia mbalimbali za kijamii kadri itakavyoelekezwa. Lakini kubwa tuliona tuwajulishe kuhusiana na kongamano hili ambalo ni la kitaifa kuhusiana miaka 4 ya Mheshimiwa Rais ofisini.